Kubariki mtu na tunaweza kuachia ibada hapo, kwa sababu Mungu anatembea.
I feel to bless somebody. And we can end our service today. Because God is in
Kwa hiyo maneno ya vinywa vyetu Mungu anatenda kazi.
The word of God is working now.
Huyu Mungu aliyobadilisha maisha yake, aliposimama hapa amevaa shoti, amevaa shuka, mikojo inadondoka hapa, mikojo inadondoka hapa.
This God changed his life. He stood here. He was wearing a shirt.
Leo amesimama, amevaa loro, amevaa shati yake. Mungu amebadilisha, Mungu amebadilisha, na wewe pia. Huyo Mungu, huyo Mungu abadilishe maisha yako, abadilishe maisha yako, abadilishe hali yako kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord. Clap to the Lord.
Simama kwa miguu tuombe.
Stand upon your feet so as we pray.
Ambie Jehova unisaidie.
Tell Jehovah to help you.
Roho Mtakatifu nitembelee.
Holy Spirit to visit you.
Nipokee neno lako, inifunze, unibariki, nibadilike, nisimame imara, nipokee nguvu mpya.
To receive your word. To teach me. Bless me. To change. To stand firm. To receive new power.
Anza kuomba.
Start praying.
Hiyo neno inapokuja, si neno yangu, ni neno la Bwana.
When the word of God comes, not your word, it's God's word.
Akuwezeshe, akujaze, akuguse.
To be able
Omba kwa jina la Yesu. Hiyo ni neno imekuja kwa wakati, hiyo neno imekuja kwa wakati. Omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Asante Jehova, wewe ni mwema, wewe ni mkuu, utukufu ni wako kwa yote unayotenda.
Thank you, Jehovah. You are so good. You are mighty. Glory is yours for all that you are doing.
Ninakushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amen.
I thank you in the name of Jesus Christ. Amen.
Dada kuja, dada ule mjamzito kuja nikuombee, ninaishi nikuombee. Mungu anakupenda sana.
Amen.
Yes, weka kwa tumbo lako. Jehova.
Jehovah.
Yes,
Yes, Jesus.
yes.
Yes, Jesus.
Vile amekanyaga kapeti, kusudi lote ya Ibilisi, mipango yote ya shetani, kwa uwezo na mamlaka ulionipa, ninabadilisha sasa, ninabadilisha sasa, ninabadilisha sasa, ninabadilisha sasa, ninabadilisha sasa, ninabadilisha sasa, ninabadilisha sasa.
The way she has stepped in this every purpose of the devil, every plan from the devil, the authority you have given I'm changing now. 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 I'm changing now.
Ninanoa mkono wote, ninanoa mikono yote, ninanoa mikono yote kwa jina la Yesu.
I take every hand. Take every hand. Take every hand. In the name of Jesus.
Ninaachilia sistemu yako ifanye kazi kwa jina la Yesu Kristo, amen.
I release your system to work. To work now. In the mighty name of Jesus. Amen.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako.
Take your position, please. Take your position.
Mungu wetu anaweza.
Our God is able.
Amen.
Amen.
Mungu azidi kuwabariki wote waliosimama na ndugu yetu, mtoto wetu, wakati ameenda kufanya harusi.
God continue to bless you. All who stood together with our brother, our son, when he went for his wedding.
Harusi imepita vizuri.
His wedding has been good.
Amen.
Wale wako kwa group wameona, umeona harusi mzuri.
Amen. Amen.
Kwa hiyo maombi yenu, mchango wenu,
Your prayer, contribution,
Amen.
utukufu umurejea Bwana.
glory be back
Amen.
Kwa hiyo ninatabiria mtu mmoja aliyewaombea, aliyochanga
to the Lord. I'm prophesying to one person who prayed for them, who contributed.
Amen.
kwa uzao wako,
In your generation.
Amen.
hawatapakisha watoto wako mimba, watoto wako hawatapeana mimba, wataoa,
You never pregnant your children. Your children never pregnant others. They'll marry.
Amen.
They'll marry.
wataoleka kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Nimetabiri
I prophesy
Amen.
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 Wale niliombea, wote niliombea kuhusu wajawazito.
The one that I prayed for, all that I prayed for, concerning children, the one I prayed for, for them to become pregnant,
Wale niliombea ili wapate mimba, wale wapate mimba.
to be pregnant.
Leo ninawaombea tena.
Today I'm praying for you again.
Amen.
Amen.
Lakini kwa idadi, Mungu ameshajibu.
But in the population, God has already answered.
Amen.
Yeah.
Amen.
Sitakwambia, sitakwambia
I never tell you. I never tell you.
Amen.
mimba irudi nyuma, inaendaka mbele.
Pregnant cannot be going backward, it goes forward.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Haleluya.
Amen.
Dada moja alikuwa ananiambia, papa, sijua mimba inafanyakaje.
One sister was telling me, I don't know what it means to be pregnant.
Sasa juzi anaona, anasema, papa,
So previous day, he told me and said, Papa,
nimehesabu siku nimeona kwamba kama kamwambia, hey, Mungu apewe sifa.
I've been counting my days. Is like God to be praised.
Amen.
Sasa baadaye anaenda tena anasema, papa, nimeona.
Now after there, he went again. He said, I've seen.
Nikamwambia hujaona kitu, piga magoti, mimi nikuombee,
I told him no. Kneel down. I pray for you.
Amen.
Mungu alinde kila ameshaweka.
God to protect what he has placed in you.
Amen.
Yeah.
Amen.
Amen.
Shetani ni mjanja,
The devil is a liar.
Amen.
shetani ni mjanja,
The devil is a liar.
Amen.
anataka kuiba imani.
He wants to steal your faith.
Amen.
Nikamwambia Mungu ameshaweka, ameweka.
I told God has blessed.
Amen.
Mwisho ya yote akaenda hospitali, akakuja akasmile.
At the end of it all, he went to the hospital.
Amen.
She came smiling.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Amen.
Amen.
Wengine sitasema, lakini Mungu ye mwenyewe.
God himself.
Amen.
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 Yo, kama hauonekana, watu wengi hawaonekana, msikuwe na shaka.
If many people are
Amen.
Halo, hata wewe pia mwezi wa 8, mwezi wa 9 utaanza kutapika ovyo ovyo ovyo.
absent, even you also, this month of August, the month of you start puke.
Ninaongea, siongee kwa wale wameshazaa.
I'm not to those who are.
Amen.
Ninatabiria wale niliombea, na leo
I prophesy to the one I prayed for.
Amen.
And today I'm praying
ninawaombea tena.
Amen.
for you again.
Ninasema hivi, na wewe utatema mate ovyo ovyo, utaanza kusikia harufu ya vitu unatapika.
I'm saying this, you be speaking also. Start feeling bad smell and receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu. Amen.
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 Kwa hiyo siongelee tu wajawazito tu, hata wewe unaweza kuwa tasa
I don't speak about pregnant women only. You can be barren
Amen.
kwa kazi ya mikono yako,
in the works of your hands.
Amen.
unaweza kuwa tasa
You can be
Amen.
kwa uhusiano wako,
barren in your relationship.
Amen.
unaweza kuwa tasa
You can be barren
Amen.
kwa maono yako,
in your vision.
Amen.
unaweza kuwa tasa kwa
You can be barren
Amen.
business yako.
in your business.
Amen.
Ninakutabiria
I prophesy.
Amen.
business yako
Business.
Pokea.
ipanuke.
Amen.
Amen.
Na wale niliombea kuhusu wafanya business,
And the one I prayed for about business,
wale ambao niliombea hawakufanya business, nitawaombea.
the one I prayed for, they never started the business. I'll pray for you again.
Lakini wale walifanya business, na Mungu azidi kuwabariki.
But the one that who started, may God continue to bless you.
Tuingie kwa neno la Mungu.
Let us enter in God's word.
Andika kishine ya leo ni maombi.
Write the topic of today.
Aha. Andika kishine ya leo ni maombi.
Today's topic is prayer.
Ambia jirani wako ni maombi.
Tell your neighbor prayer.
Ni maombi.
Prayer.
Yes. Maombi.
Prayer.
Andika maombi.
Write the topic prayer.
Na kwa nini Mungu ametupa huyu mjumbe?
And why God has given us this message?
Kwa sababu watu wengi
Because many people,
tunapoingia katika kuomba tunatafuta ushindi.
when we enter in prayer, we are looking for victory.
Amen.
Hiyo katika maombi
Amen.
Look, every prayer, even this service, you have come to pray so as to emerge a winner.
yote, hata ibada hii umekuja kuomba ili ukuwe mshindi. Ndio maana ya maombi.
That's the meaning of prayer.
Tunaomba ili vita inavyotufuata Mungu atupe ushindi.
We pray when battle which is following us, God to give us victory. Amen.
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 Lakini ninataka nikupe vipengele
But I want to give you some points which makes prayer to be answered or to
ambavyo vinavyofanya maombi yajibike ama tukue washindi,
Amen.
emerge winners.
kuliko tunaomba atupate matokeo ya maombi yetu.
When we are praying, we don't receive the result of our prayer.
Amen.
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 Tunaomba ndio tupate ushindi, lakini ushindi haikuje tu kwa kuomba na kufunga.
We pray so as to receive victory. But victory never comes through prayer and fasting.
Never.
Hello?
Hello.
Kwa sababu
Because
kuna watu wengine pia wanaomba miungu yao.
the other people who pray to their idols, the difference of we Christians and their idols, What is it?
Utofauti wa sisi wa Kristo na miungu yao ni nini? Amen.
Amen.
Juu ya kupata ushindi,
Over getting the victory,
number 1, inatakiwa kuomba na mamlaka.
point number 1, you are supposed to pray With authority.
Juu ya kupata ushindi katika maombi, inatakiwa mwombezi anayeomba akuwe na mamlaka.
Over getting victory through prayer, an intercessor is supposed, the one who prays, To have authority.
Kwa sababu gani?
Why?
Umeshaingiliwa, umeshapigwa, umeshabadilishwa, umeshaibwa, wameshaharibu, wameshaua.
You have already invaded, you have already been beaten up, you have been changed, They have stolen from you. They have already destroyed. They have already killed.
Kwa hiyo unapoomba, haki yako, kilicho chako inaomba ukuwe na mamlaka.
When you pray, you are right. Whatever is yours, request you to exercise authority. Amen.
Niko sawa?
Am I okay?
Amen.
Number 2, kwa ajili ya kupata ushindi katika maombi, inatakiwa tukue ndani ya Yesu.
Point number 2. In order to receive victory through prayer, we are supposed to be in Jesus.
Sisi hatuko nje ya Yesu.
We are not outside.
Inatakiwa ukuwe ndani ya Yesu, usikuwe ndani ya kanisa, kwa sababu watu wengi wanafikiria ya kwamba wakikuwa wa Kristo, wakikuwa washirika wa Cornerstone Ministry, ndipo maombi yao na hitaji yao na vita vyao watatoka washindi.
We are supposed to be in Him. Never to be in the church. Because many people, they think that when they are Christians, when they are members Cornerstone Ministry, that's when their prayer and their needs and their battles, they emerge
Ninakwambia never.
Amen.
Kuna watu wengi wanatamani Pastor Dudu awaombee, lakini acha nikuambie, injapo wewe hauko ndani ya Yesu, ukiomba, ukiombewa, hakuna jibu.
There are many people, they desire Pastor Dudu pray for them. But let me tell you, if you not in Jesus, when you pray, when you pray for, you never
Inatakiwa tukue ndani ya Yesu, kwa sababu Yesu Kristo
Amen.
Jesus
ndiyo baba yetu, ndiyo mfalme wetu, ndiyo kimbilio letu, ndiyo tegemeo letu, ndiyo askari wetu, ndiyo daktari wetu, ambayo tunapokuwa pamoja na yeye, kile tunachopitia na yeye anakisikia.
Amen.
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 Usikuwe ndani ya kanisa.
Don't be in the church.
Watu wengi tuko watu wa kanisa, lakini hatuko ndani ya Yesu.
Many people are the members of the church. We are not in Jesus.
Mi maombi yangu haiendake ovyo.
Amen.
Amen. I cannot pray
Amen.
Amen.
amiss.
Kabisa. Mimi ninaomba na siwezi kuwa maskini kwa sababu ninajua uhusiano wangu na Mungu.
I pray and I cannot be a poor person because I know my relationship with God.
Niko ndani.
I'm in Jesus.
Amen.
Watu 10 wakinikataa, watu 100 wakanikataa,
10 people reject me.
Amen.
lakini kuna mmoja ambaye Mungu
But there is one
Amen.
atagusa moyo wake ili watu 100 wajishike kwa machafu.
Amen. Amen.
To regret.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Angalia, watu 100 watainuka wakati unapita, teme mate.
Now look. 100 people can raise when you're passing.
Amen.
They'll be spat.
Lakini Mungu atatumia mtu mmoja
But God
Amen.
wakati unapoomba, unapokuwa na mamlaka, unapokuwa ndani ya Yesu, Mungu akitumia mtu mmoja, hawa watu 100
Amen. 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 Amen.
100 people
ukipita mahali wako wanaangalia ni yeye ama si yeye, ni yeye ama si yeye.
Amen. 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 Amen.
Hapana, si mimi, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo.
Amen.
Christ. Amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Kwa hiyo uanze kujua kuanzia leo, mtu yoyote vile uko pale, kama hauna mamlaka, kama hauko ndani ya Yesu, wewe utakufa maskini,
Start knowing from today. Anyone, the way you are there, if you don't have authority, you are not in Jesus. You'll die poor.
Amen.
Hautaishi amani na vile utazikwa.
Amen.
And the way
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Haujatambua wingi unayo na wadui.
You never recognize how many enemies you have.
Amen.
Wewe umekufa macho, unaangalia mtu mmoja.
Your eyes are dead. You are looking at one person.
Acha nikuambie, uko na zaidi ya watu 11,000
Let me tell you, you have more than
Amen.
ambaye ndiye wadui zako.
who are your enemies.
Amen.
11,000.
Ah?
Amen.
Zaidi ya 11,000 ambayo kila mtu ndiye wadui zako.
More than 11,000. More than everyone Who are your enemies?
Amen.
Sasa unataka usipasta anasema nini? Daudi anasema 1,000 wataanguka kushoto, 10,000 wataanguka Kulia.
David says, 1,000 will fall on my 1,000 10,000.
Amen.
On my left hand.
Na hawa 1,000 ni wanani?
Who are these 1,000?
Wadui zake.
Amen.
Hawa 10,000 ni wanani? Ni wadui zake.
Amen.
Lakini wataanguka wote, wataanguka wote, wataanguka wote, wataanguka wote.
Amen. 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 Amen.
Kwa sababu gani? Niko ndani ya Yesu, siko ndani ya kanisa, niko ndani ya Yesu.
Amen.
Christ. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Anokuwa ndani ya Yesu, pigia Yesu makofi.
Whoever is in Jesus Christ, clap.
Kwa hiyo usiogope hali yoyote unayopitia.
Don't fear any condition you're You be in Jesus.
Wewe kuwa ndani ya Yesu. Ukikuwa ndani yake, hiyo maumivu yake,
When you are in Him, pain,
Amen.
maumivu yako wewe hautaisikia, yeye ndiye ataisikia.
Amen. Amen.
you will feel it. Amen.
Hello.
Amen.
Maumivu yako yeye atasikia,
Your pain.
Amen.
kwa sababu alisema alichapwa kwa vidonda vyake.
Because he said he was beaten in his wounds.
Aya, kwa vidonda vyake.
Amen.
Amen.
Anaokuwa na vidonda ni yeye Yesu.
Whoever's
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Niko ndani mwake.
I'm in him. Amen.
Amen.
Maombi, ambia jirani wako maombi.
Tell your neighbor prayer.
Ya tatu, kwa ajili ya kupata ushindi katika maombi,
The third thing, in order to receive victory in our prayer,
inatakiwa kuwa ndani ya mapenzi ya Mungu.
You are to be in the will of God.
Wakati tunapoomba, hatuombe kulingana mapenzi ya Mungu, tunaomba kulingana mapenzi yetu, tunaomba kulingana mapenzi ya watu.
When you pray, we don't pray according to the will of God. We pray according to our will. We pray according to the will of people.
Kwa hiyo anaoomba haiko na mapenzi, kwa sababu maombi ni mawasiliano na yule aliyokujua, aliyokuumba kwa mfano wake.
Whoever prays does not have his will. Because prayer is a communication and the one who knew you, who created you in his image. Amen.
Amen.
Yes. Aezi kukuumba kwa mfano wake ashinde kukudumia.
He cannot create you in his image to be unable to attend to you.
Amen.
Amen.
Hello?
Amen.
Kuna mtu ninataka nifungue sasa hivi.
I want to deliver somebody.
Sikiliza kile ninacho nataka nikwambie.
Listen to what I want to tell you.
Mungu mwanzo alipofanya mtu kwa mfano, alisema nini?
God in the beginning, when he created man in his image, what did he say?
Sasa tufanye mtu kwa mfano wetu.
Now, let us create man in our image.
Ni kumaanisha kwamba kuna watu wengine si mfano wa Mungu.
It means that there are other people they are not in the likeness of God.
Amen. Amen.
Ya, kuna mtu hajanielewa.
Amen.
Kuja, ninasema kuna mtu ninataka nifungue.
I'm saying I want to deliver somebody.
Mungu alisema sasa tufanye mtu kwa mfano wetu.
God said, now let us create man in our image.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba kabla Mungu kusema kufanya mtu kwa mfano, kuna watu wengine ambao si mfano wa Mungu,
It means that before God said create man in his image, there are other people who are not in the image of God,
Amen.
lakini ni viumbe.
but they are creation.
Amen.
Hey, hautanielewa.
You never understand.
Amen.
Utanielewa vizuri.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa katika mapenzi ya Mungu, wewe umeumbwa kwa mfano wake.
When you're in the will of God, you have been created in his image.
Anaoumba kwa mfano wake, kazi yake ni kutawala.
Whoever has been created in his likeness, his work is to dominate.
Amen.
Amen.
Kazi yake ni kutawala.
He is to dominate.
Acha nitabirie mtu mmoja.
Let me prophesy to one Every witchcraft Every witchcraft
Uchawi wote uliokutawala, uganga wote uliokutawala, anokuwa kwa mpango ya Mungu, ninakwambia leo kazi yao inabomolewa, kazi yao imeisha.
Whoever is in the will of God, telling you today, their work demolished. Their work Ended. Amen.
Nani amenisikia vizuri? Kwa hiyo tunapoingia katika maombi, tamani sana.
When we enter in prayer, desire so much.
Jambo la kwanza, unapoomba ukuwa na mamlaka.
First thing, when you pray, to have authority.
La pili, kuwa ndani ya Yesu.
Second thing, be in Jesus.
Ya tatu, mapenzi ya Mungu.
The third thing, the will of God. Amen.
Halo. Nilipokuwa najipanga kuhusu huyu mjumbe,
When I was preparing myself concerning this message, yesterday I was called.
jana nilipigiwa simu, kaniambia wazungu watakuja
They told me that white men are coming to come to preach to us.
ili wakuja watuhubiri. Kasema ni sawa, na mimi Jumapili nijirelax.
And I said it's okay. And me on Sunday to relax.
Nilikuwa naongojea wanipe gisikani wale wazungu, kwa sababu siwezi enda kwamba mnipe wazungu, ijapo kuna mahali walihesabu jina langu ya kwamba wazungu watutembelee,
I was waiting to give me which way the white men can that give me white men. If there is a place they counted my name that white men are coming to
Amen.
na nikaangalia hakuna.
visit us. And I looked and said no.
Lakini asubuhi nikakumbuka ya kwamba kuna mzungu mmoja,
But this morning I remember that there is one
Amen.
kuna mzungu mmoja, kuna mzungu mmoja alinibeba kwa zero,
white There is one white man. There is one white man.
Amen.
anifanya kile niko.
Amen.
Huyo mzungu ako leo katika Madhabahu haya analeta jibu kwa mtu mmoja ili kujaza unabii ulionena mwaka huu.
Amen. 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 Amen.
Ule mtu anaotembelewa ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Amen.
Kwa hiyo nikasema asubuhi, niliambia Baba Joy aliponipeleka nyumbani ili niende nibadilishe, Nikuje.
And I said this morning, so I can go and change and I come back.
Nikamwambia
I told him
na tukaanza kuongea.
And we started talking.
Amen.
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 Lakini nikajijazia nilipokuwa naoga,
When I was showering, taking my bath, a thought came to me that Pastor Dudu, remember
akili ikanikujia ya kwamba Dudu, kumbuka ulipokuwa unalala milima ulikuwa na nani?
when you were sleeping in the mountains, who are you with?
Nilikuwa naanguka kwa maji hapa, hiyo maji uchafu iko hapo, hiyo plot wameuza, ili saa ya maombi Hii kanisa haina vitambaa, haina chochote, ni hii madhabahu tu ndio ilikuwa.
I was sometimes I fall in that water, that water, the time of prayer. The church had nothing, only the altar.
Amen.
Nilianguka kwa hiyo maji,
I fall in that water,
Amen.
nikatembea na nguo zangu, hiyo maji ya uchafu.
and I walked with my clothes.
Nikasema saa ya maombi imefika, mimi ninaenda.
And I said the hour of prayer now. I'm going to pray.
Nikakuja hapa, niliomba, sikukuwa na watu,
I came here to pray. I was not
Amen.
nilikuwa peke yangu,
with people. I was alone.
Amen.
Na maji imejaa, kanisa kalikuwa hapa imejaa.
The water was all over.
Inatakiwa nimalize maombi nianze kushota maji
I'm supposed to finish prayer. To start drawing
Amen.
kwa sababu ninalala kanisani
water because I'm sleeping in the church.
peke yangu.
I alone.
Amen.
Ikanikujia, nilioga bubu, nimeoga bubu na nimetoka, nikasema asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu unaotupa nguvu na ujasiri ili ujitambue ni wapi ulitoka.
It came to me. I took my bath and I came out and I said, thank you, Lord. Because God, you give us power and boldness so as to know where
Amen.
Ulize jirani wako ni wapi ulitoka.
Ask your neighbor, where you come from.
Kama Mungu amekulinda, amekupa uhai, hata kwa mfuko yako kuna 1,000, ninakwambia hata milioni utaishika.
If God has been protecting you and giving life, even in your pocket you have 1,000. I'm telling you, you hold even 1 million.
Wapi umetoka?
Where were you coming from?
Amen.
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 Nikakuwa na ujasiri.
I received boldness.
Nilipoingia hapa, nimeomba kabisa, Sikukuwa napenda hata maombi ikatike.
When I entered here, I've been praying. I never liked to pray.
Nikaona waimbaji wameinuka, neema ya maombi ilikuwa.
To stop. I The grace of prayer was all around.
Nilipenda tuzidi kuomba hivyo, lakini maabudu ilipokuja nikaishi tena uwepo wa Mungu.
I liked us to continue to pray. But when they started worship, I felt the presence of God.
Sifa ilipokuja nikaishi tena uwepo wa Mungu, na ninapohubiri tena ninaishi uwepo wa Mungu.
When they started praying, I felt the presence of God. And when I'm preaching, I feel the presence of God.
Ni kumaanisha mzungu yule mzungu yuko mahali hapa, yule mzungu yuko hapa.
It means that white That white man That's what the scripture Where two or three are gathered, were gathered in my name, presence is in the Where the presence of God is, there is an answer.
Miandiko inasema mali wawili watatu wakikusanyika kwa jina lake, uwepo wake uko mahali pale. Mahali pana uwepo wake pana jibu. Amini asubuhi ya leo kuna jibu ambayo unapokea, kuna jibu ambayo unapokea, kuna jibu ambayo unapokea, kuna jibu ambayo unapokea.
Today, there is an answer you are There is an answer you are receiving. There is an answer you are receiving. There is an answer you are
Kama unaamini nipe good amen. Kama unaamini nipe good amen.
Say amen. Amen.
Kwa hiyo kuwa na ujasiri, na ninapohubiri hii kitu ninaishi ya kwamba pana inatakiwa mapenzi ya Mungu, inatakiwa mapenzi ya Mungu.
Be bold. And when I'm preaching this thing, I'm feeling it that no, the will of God is supposed. The will of God is supposed.
Mapenzi ya Mungu haikuwe tu katika maisha yetu kwa mafanikio.
The will of God never comes only in our lives for prosperity.
Mapenzi ya Mungu unaweza kukataliwa, unaweza kusaulika, unaweza kuachwa, na inakuwa ni mapenzi ya Mungu.
The will of God, you can be rejected, you can be forgotten, you can be left. And the will of God.
Yeah. Ni mapenzi pia ya Mungu uachwe na watu, usaulikwe na watu, utupwe na watu, uongelewe na watu, lakini Mungu anakujua kuliko wazazi wako, anakujua kuliko mchungaji wako, anakujua kuliko mzazi wako, anakujua kuliko mume wako, anakujua kuliko mke wako.
Speak ill about you. But God knows you more than your parents. He knows More than your pastor. He knows you. More than your parents. He knows you. More than your husband. More than your wife. Amen.
Nana naamini, nana naamini.
Who has believed?
Yes. Sikiliza sasa.
Listen now.
Tunazungumzia kwa mapenzi ya Mungu.
We are speaking about the will of God.
Ninataka nizungumzie kitu mapenzi ya Mungu.
I want to speak about something concerning the will of God.
Kwa sababu tunapozungumzia mapenzi ya Mungu, watu wengi
When we speak about the will of God, many people,
hatuingie ndani kutambua mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu.
we don't enter deep to recognize the will of God in our lives.
Tunapoangalia Mapenzi ya Mungu, tunaona kufaulu tu, tunaona kuinuliwa tu, kubarikiwa tu, ndicho tunaita mapenzi ya Mungu.
When we look upon the will of God, we see prosperity and success. We see to be lifted, to be blessed only. That's what we call the will of God.
Lakini unisikilize, ninaweza kukupa vipengele mingi kuhusu mapenzi ya Mungu, lakini vile tunaanza maombi kesho, tutaingia na nitazidi kuwafunza.
But listen to me. I can give you several points concerning the will of God. But when you're starting prayer tomorrow, we must enter. And I'll continue to teach you.
Jambo la kwanza ambayo tunayozungumzia kuhusu mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu inakuwa na lengo.
First thing, we are speaking about the will of God. The will of God in our lives, it comes with a target.
Mungu haezi kuweka mapenzi yake ndani mwako bila lengo, objective,
God cannot place his will in you. Amen. Amen.
bila kusudi lake.
Without his purpose.
Oh, mapenzi ya Mungu.
The will of God.
Mungu akubariki bure hivyo?
God bless you. Just like that.
Hapana.
No.
Mungu anabariki watu wengine ili unabii wa wengine utimilike.
God blesses other people so the prophecy of others to be accomplished.
Yes. Amen.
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 Ninaweza kukupa mfano.
I can give you an example.
Hii viketi
These chairs is somebody has bought them.
ni mtu amenunua, na mi maono yangu nimesema au watoto wetu inatakiwa uikaa kwa viketi mzuri hivyo.
And my vision, I've said, these children, they are supposed to sit in this seat.
Si vema watoto wetu ikaa chini, kwa sababu wachungaji tutakuwa nao ni hawa.
Not good for our children to be sit on the mat. Because our pastors will have are the one.
Amen.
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 Katikati yao huduma iko.
In their midst, there are ministers are
Amen.
Mimi ninaweza kutamani nifunze hawa, nifunze hawa na nijitolee kwa hawa hadi watumishi watoke,
there. I can desire to teach this, to teach this, and to sacrifice for them until we get
Amen.
kuliko kutembea na wale ambayo washindikana.
servants. Instead, to walk with those are stubborn.
Amen.
Watu wameruka ruka kwa madhabahu, wamefanya mascandals mingi mingi, lakini hawa
People have been different altars, but this one,
Amen.
sasa, hiyo neno itatimilika je?
how can that word be accomplished?
Inaomba mapenzi ya Mungu.
The will of God.
Amen.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kubarikiwa ili neno ambayo mchungaji alimwambia Mungu itimilika.
Somebody can be blessed so as the word which a servant spoke to the Lord to be
Amen.
Kwa hiyo inakupa wewe baraka ili upate ile moyo
accomplished. Gives you blessing so as get that
Amen.
na usikie kuongea kwa Mungu, ninafanya kitu fulani.
heart and to hear what God is saying. I'll be doing certain thing
Amen.
Hiyo ni utukufu kwa Mungu.
for the glory of God.
Amen.
Halo,
Amen.
halo,
Hello.
Yes.
mapenzi ya Mungu.
The will of God.
Na mapenzi ya Mungu unaweza kunyang'anywa kile unacho,
And the will of God, they can snatch from you for what you have.
lakini hujua sababu, na Mungu anakuhitaji.
But you don't know the reason. And God is in need of you.
Saul inatakiwa kondoo ya baba yake ipotee ili akutane na Samueli.
Saul, he is supposed his father's sheep to be lost so as to meet with
Amen.
Ni mapenzi ya Mungu.
Samuel. It is the will of God.
Amen.
Kwa njia ingine, leo umekaa hapa, ni mapenzi ya Mungu,
In other words, today you are here, it is the
Amen.
kwa sababu kuna kitu umepoteza,
will of God. Because there is something you
Amen.
kuna maumivu unayo, kuna
have lost. You have some pain.
Amen.
magonjwa unayo,
There are sickness you
Amen.
wadaktari hawawezi,
have. The doctors are unable.
Amen.
lakini umekuja kwa Mungu ili uishi mapenzi ya Mungu.
But you have come to the Lord so as to live the presence of God.
Amen.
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 Juzi nilienda kwa msichana wangu ambaye alisimama kwa madhabahu haya, ni wageni wakachangisha pesa,
I went to one of my daughters who stood in this altar. They were new here. They contributed money.
na si pesa mingi walichangisha, lakini mi niliona moyo ambayo tendo walifanya,
No, but I saw the heart, the action they did.
na ilikuwa mipango ya Mungu.
It was the plans of God.
Amen.
Alipokuwa hapa kutoka kwao karibu wakufwe, lakini mwenzake aliyomleta yeye alisahau namba, akanipigia simu, nikamwombea, nikaenda, akalia, papa ombea maji, nikaenda hospitali, damu ilikuwa imemwagika
When he came here from, they almost died. But the one who brought him, he forgot the number and called me. I prayed for them. I went there. Pray for water. I went to the hospital
Amen.
ili katoto kakufwe.
for the child to die.
Nilipomwombea, wakati nilitoka, inatakiwa ajifungue,
When I prayed for her, when I got out, she's supposed to
Amen.
na katoto kale wakakatunza.
deliver. And that child, they took good care of
Amen.
Alikuwa anaogopa, kalikuwa hivi kadogo,
that child. She was so small. The child was so small.
na nikaenda nikakagusa,
And I went there.
Amen.
I touched the baby.
katumbo kamefura, anasema katakufa. Nikasema pa, kama ulikanyaga kwa madhabahu yake
Amen.
na ukatoa Mkatoa. Kwa hiyo si bure. Mungu alikuwa na kusudi.
Amen.
Na Mungu alikuwa na mapenzi yake ili nyinyi mkanyage.
Amen.
Na katoto kakakuwa poa. Na alipoenda nyumbani akanipigia.
Amen.
Nikaambia Baba Jo tunaenda.
Amen.
Huku Kanopi tukaenda. Nikamwonyesha mahali nilikuwa naenda milima maombi Kanopi. Huku watu hawajakuwa wengi. Nilikuwa naenda kujificha hapo kichaka. Miba imenidunga hapo.
Amen.
Naomba. Sasa nikamwonyesha. Tukaenda tukapatana. Mume wake ni daktari.
Amen.
Hawa wadada walikuwa hapa wa uchanga wale. Mume wake ni daktari. Sasa daktari mke wake ni mjamzito. Hakuweza kutumia ujuzi na ufahamu alikuwa nayo ili kuzuia mimba isibomoke.
Amen.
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 Nikamwambia unaona?
I told him, do you see?
Ni kumaanisha kuna mambo ingine Mungu inatakiwa peke yake aonekane.
It means there are other things God is supposed He alone to be seen.
Amen.
Si kwa ujuzi.
Not
Amen.
Hata kama uko daktari, una viwango
Even if you are the doctor, there are level
Amen.
ambavyo utakoma.
Amen.
Utakoma.
There are level The doctor stopped from there.
Daktari alikoma. Ya pili tukapata daktari ni mgonjwa.
Secondly, we got the doctor is sick.
Amen.
Kwa hiyo mimi nikaona kwamba mimi ni extraordinary.
And I saw that I'm an extraordinary person.
Mimi ni daktari. Nikamwambia kwamba kuja,
I
Amen.
akakuja, akaamuka.
Amen. Amen.
Nikamwambia acha nikudunge sindano, nikamdunga fire, nikamdunga fire, nikamdunga fire.
Injected fire.
Juzi mke wake akaniambia, papa, kuanzia ulituombea.
Previous day, the wife told me, as to the day you prayed for us,
Mume wangu ameenda kazi,
Amen.
my husband has gone to job, he's
ako poa.
Amen.
okay.
Acha nikuambie, kuna vitu ambavyo vinafanyika katika maisha yetu ni mapenzi ya Mungu,
Let me tell you, there are things which are happening in our lives. It is the will of God.
Amen.
ili Mungu peke yake ajitukuze.
So God alone glorify himself.
Haijalishi
It doesn't matter.
Amen.
una pesa, haijalishi una uhusiano, haijalishi, lakini mapenzi ya Mungu yana kusudi.
You have money. Doesn't matter. You have a relationship. It doesn't matter. But the will of God has a purpose.
Amen.
Amen.
Ambia jirani wako, niko hapa kwa kusudi la Mungu.
Tell your neighbor, I'm here for the purposes of God.
Mwambie tena, niko hapa kwa kusudi la Mungu.
I'm here for the purposes of God.
Amen.
Nani anabarikiwa? Nani amebarikiwa?
Who is blessed today is blessed.
Kwa hiyo sitagusia kwanza kuhusu hii kwa sababu itatupeleka, inatakiwa nikurudishe kidogo katika hivyo vitu vitatu ambavyo nimekupa, authority, kuwa ndani ya Yesu na mapenzi ya Mungu.
I'll never touch on concerning this because it will take time. I'm supposed to take you back through these three elements which I've given to you. Mamlaka, to be in Jesus, and the will of God. Amen.
Hivyo vitu vitatu kwa ajili kuomba, kupata mamlaka, kuwa pamoja na Yesu na kutembea kusudi la Mungu,
Those three, in order to pray, to receive authority, to be together with Jesus, and to walk in the purposes of
Amen.
inatakiwa utambue makosa yako.
God. You are supposed to recognize your mistakes.
Amen.
Watu wengi wanaomba hawapate ushindi kwa sababu gani?
Many people pray, they don't receive victory. Why?
Hawatambue makosa.
They don't recognize the mistake.
Makosa tunayo ndiyo vizuizi vya maombi yetu isimfikie Bwana.
The mistake we have are hindrance our prayer. Never to reach to the Lord.
Amen.
Amen.
Sikiliza, kwa maana Mungu ametupa maombi ya familia.
Listen. That's why God has given us family prayer.
Sikia, Daniel alikuwa na ujuzi.
Daniel had a skill.
Daniel alijulikana.
He was an expert. He was known.
Walikuwa wapi?
Where were they?
Babel.
In Babylon.
Walipo Babylon, walipokuwa Babylon, Daniel alikuwa mtu extra ordinary.
When they were in the Babylon, Daniel was an extraordinary person.
Kwa sababu Babylon ndipo mahali pa kwanza miungu ilikuwa na nguvu,
Because in Babylon, that is the first place, idols was powerful.
Amen.
miungu iliinuliwa, lakini Daniel alikuwa mtu extra original, lakini wakajipata watumwa.
Idols was raised. But Daniel had an extraordinary person. But they found themselves to be slaves there.
Hello.
Hello.
Amen.
Unaweza kuwa mtumwa kwa kusudi fulani.
You can be the slave. You can be a slave for a certain reason.
Na Daniel hakutumia ujuzi wake.
He never used his skill.
Daniel hakutumia ujuzi wake.
Daniel never used his skill.
Amen.
Daniel alitumia ufahamu
Daniel used
Amen.
ya kutambua kwamba
understanding to recognize that
Amen.
Mungu ndiye Mungu.
God is God.
Mahali tuko, hali tunaopitia, kuna wale waliharibu uhusiano
Where we are, condition that we there are those who destroy
Amen.
na Mungu.
relationship with the Lord.
Amen.
Amen.
Hey, kuna mtu amenyelewa vizuri?
Is somebody understanding?
Tusome miandiko.
Let us read the scriptures.
Tusome miandiko, msome atusomee kitabu ya Daniel 9 anzia 1 hadi 10 ili usikie vizuri na nipate kukuhubiri.
We are reading Daniel chapter 9 from verse 1 to 10 in order to understand and to preach to you.
Ayayayay, masaa imeenda. Masaa imeenda.
Amen.
Yes.
Wangapi wamebarikiwa?
How many of us are blessed?
Tuheshimu neno la Mungu. Simama kwa miguu yako.
Let us honor God's word by standing.
Kitabu cha Danieli 9:1 hadi 10.
Daniel chapter 9 verse 1 to 11.
Kwa hiyo ujue ya kwamba unaposimama katika maombi kwa ajili kupata nguvu na mamlaka, kwa ajili kuwa ndani ya Yesu, kwa ajili kufanya mapenzi ya Mungu, inakuomba ufanye kwanza maombi haya.
You need to know when you stand in prayer, in order to receive power and authority, in order to be in Jesus, in order to do the will of God, you are requested to pray
Amen.
Aha.
this prayer.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario.
Unasoma kitabu gani?
Kitabu cha Danieli 9 mlango mdogo wa kwanza.
Yes.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Yes.
Nikamwelezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema,
Nikasema,
And I said,
He Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake.
Yes.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumehasi. Naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala haukutuwasikiliza, wala hakutuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. He Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote ulikowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa.
Hiyo kitu ilinipata hapo. Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Hiyo kitu ilinigusa.
It touched me.
Kwa hiyo kuna watu wanafukuzwa, kuna watu wanapitia ni kwa sababu ya makosa ambayo wengine walifanya, ambayo wengine tulijipata.
There are people who are chased. There are people who are facing because of the mistakes which others did, which we found ourselves.
Ndio kwa maana tunafika viwango, uso wa Bwana umekuwa mbali na sisi, Lakini kinachofanya maombi ya Mkristo kuwa na nguvu ni wakati tunapokuwa ndani ya Yesu, ni wakati tunapoomba mapenzi ya Mungu.
That's why we reach an extent. The face of the Lord has been far from us. But whatever makes prayer of a Christian to be powerful is the moment you are in Jesus. It's the moment you pray His will.
Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni kutambua makosa, ni wapi ulianguka, ni wapi ulitembea, ni wapi ulisikia, ni wapi uligusa, ni wapi ulikanyaga.
Now the will of God to recognize Where you fall, where you walk, where you heard, where you touched, where you stepped.
Kama umetambua, tunapoingia katika haya maombi, umulilie Mungu hata usiku wa leo, umwambie Bwana, haya yote niliyopitia, kuna mali maombi yangu haikukuwa inakufikia kwa kosa fulani, kwa kosa fulani, kwa kosa fulani, lakini vile umenipa maombi sasa hivi ninaanzia na kizazi chetu, ninaanzia na bababu, ninaanzia na wazazi wangu.
If you have recognized, When you enter in this prayer, cry to the Lord tonight. Tell Lord, all this that I faced, there is a place my prayer will never reach to you for a certain mistake, for a certain mistake, for a certain mistake. But when you have given me prayer, now I'm starting with my generation. I'm starting with I'm starting with my parents.
Wengine waliweze kuwa walienda kwa miungu, walienda kwa madhabahu ya uchao, wakatuingiza, wakatuchanja chanja, wakatupaka vitu, tukakula vingine, tukavua vingine, lakini leo ninakutambua, ninataka sasa damu yako iliyomwagika msalabani initakase pamoja na dhambi ya wababu, pamoja ni dhambi ya wazazi, ili maombi yetu ikuwe na nguvu kwa ajili ya kuondoa wengine, kwa ajili ya kubadilisha wengine, kwa ajili ya kupigania wengine, tutoke washindi katika familia yetu, tusikuwe wakimbizi, lakini turudi kwa mipango, kwa kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu ametuumba kwa mfano wake.
Others can be they went to idols, they went to the altar of witchcraft. They took us there. Applied something to our body. We ate something. We wear others. But today, I recognize you. I want you now, your blood was shed on the cross sanctify together with Amen. In order our Amen. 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 Because God has created us in His image.
Amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Haha, 8 inasemaje?
Kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu. Ingawa tumemwasi, wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ambia jirani wako, nina Mungu.
Tell your neighbor, I have the Lord with me.
Usiamini miungu mingine.
Don't trust upon others' idol.
Amini Mungu wako.
Believe in your God.
Kama unaona mtu mwingine analeta miungu tofauti na Mungu unaojua, achana na yeye.
If you see somebody else bring idol different from the God you know, Leave that person.
Kwa sababu Mungu wetu anasamehe
Because our God forgives.
Amen.
Kabisa. Hakuna msamaha utatoka kwa sadaka Never.
No any other forgiveness that comes from offering.
Amen.
Amen.
Ukiona mtu amekuletea mjumbe kama ule, hapana, si Mungu aliyokuumba kwa mfano.
If this somebody brings a message to you like that, no. Not God who created you in his image.
Anaoumbwa kwa mfano wa Mungu ni mtu anaokuwa anajirejea ya kwamba mali nimekanyaga si mahali pangu, Ninamrudia Bwana.
Whoever is created in the image of God is somebody who come back to his senses, say no, where I've stepped, not my place. I'm going back to the Lord.
Ukimwomba msamaha atakusamehe, kwa sababu yeye ni mwenye msamaha, mwenye rehema kwa wanaomtambua.
When you ask forgiveness, He will forgive you. Amen. Because God is full of forgiveness, full of mercy to those who recognize their mistake.
Kwa hiyo mpendwa, kubali Mungu akuwezeshe katika maombi haya, umurudie, umurudie.
Now, brethren, accept God to make you to be able through this prayer, be back to the Lord. Be back to the Lord.
Muda uko usiku saa 6 kabla mfike asubuhi, pambana na Mungu, pambana na maombi ya kuomba toba.
Time is still. In the night, at midnight, before you reach in the morning, wrestle with the Lord. Wrestle in prayer. To pray of repentance.
Usijilaumu, usijihukumu.
Don't condemn yourself.
Mungu akuconnect na Roho Mtakatifu, akukumbushe, akutakase,
God connect you. The Holy Spirit. Remind you.
Amen.
akukumbushe, usijihukumu.
Amen.
Don't condemn yourself.
Katika maombi haya Mungu anaachilia mpanga wa moto
In this prayer,
Amen.
kwa kinywa chako ambaye ni neno la Mungu.
Amen. Amen.
Ukikata umekata, ukikata umekata, ukikata umekata, kwa sababu neno la Mungu ni mpanga unayokata mpande wote mbili.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Ambia jirani wako, ninamrudia.
Tell your neighbor, I'm back to my senses.
Kwa hiyo kuna watu wengi wanafanya maombi mengi, wanafunga, wanafikiria kwamba tunapofunga na kuomba tunamsukuma Mungu afanye.
There are many people, they they pray many prayer, they fast. They think that when you pray and fast, we are pushing the Lord to do.
Never.
Amen.
We can't.
Ndio kwa maana unaona nyumba vya maombi, wamama waombi, waombezi amevaa kikanjo,
That's why you see house of prayer, women who are intercessors, they are wearing robes.
Unakuja hivi, anavaa kikanjo ambacho kina msalaba, anashika msalaba, anabeba kinguo kingine, anakuogopesha.
They come, they wear robes with their cross. They make you to be afraid.
Amen.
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 Anakuogopesha.
They are making you to be afraid.
Ninakuambia siri moja, hata leo mrudie Mungu tu,
I'm giving you one secret. Even today.
Amen.
mrudie tu, mrudie tu.
Amen. Amen.
Ukikiri, ukiomba, atasikia, atatenda, ataitika.
Amen. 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 Amen.
Answer you. Amen.
Kwa sababu mwaka huu hakuna neno lililo ngumu machoni kwake.
Because this year, no, nothing is impossible upon the eyes of the Lord.
Amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Kwa hiyo usiingie katika maombi
Don't enter in prayer
na uzito.
with heaviness of the heart.
Kwa hiyo anotambua dhambi, anotambua makosa, ndiye yule anaomba msamaha.
Whoever recognizes the mistake, whoever recognizes the mistake is the one who asks for forgiveness.
Kwa hiyo usipotambua, ninakupa matunda yako.
When you don't recognize, I'm giving you your fruit.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Tuingie sasa kwa mapenzi ya Mungu, si ndivyo?
Let us now enter in the will of God.
Niingie ama tuache hiyo?
Can we touch on it or not?
Eh?
Ingia.
Niingie.
Ingia.
Tuingie sasa kwa mapenzi ya Mungu.
Just enter in the will of God.
Mapenzi ya Mungu ina lengo ama kusudi.
The will of God has a mission, has a purpose.
Kusudi la kwanza ni maombi.
The first purpose is to pray.
Mungu anapokuwa na kusudi kwetu ili akutumie, maombi inatakiwa ikuwa kwa wingi, kwa sababu ni njia ambayo tunanyenyekea ili kuomba.
When God has a purpose with us, so as to use you, prayer is supposed to be abound in you. Because it's the way we humble so as to pray.
Anaoomba mkono yake iko hivi.
Whoever prays, his hand is like this.
Unaona,
You see,
ni sawasawa na maombi.
more like the prayer.
Sisi tuko chini, yeye ndio wako juu.
We are low, he's above us.
Inatakiwa aweke kitu.
He is supposed to place
Amen.
Si maombi ya kunyamaza, si maombi ya kuchoka, ni maombi ya kudumu.
something in our hands. Not prayer of quietness, no prayer of tiredness. It's prayer of continuality.
Ya pili, inatakiwa utakaso.
Secondly, you are supposed to be sanctified.
Anokuwa kwa mapenzi Ya Mungu, kwa kusudi la Mungu, ni mtu anaotamani sana utakaso kila wakati.
Whoever Is in the will of God, for the purpose of God. Is somebody who desires so much to be sanctified Every time.
Utakaso, utakaso.
Sanctification. Sanctification.
Ya tatu, msamaha.
The third thing, forgiveness.
Mtu ambaye anokuwa kwa mapenzi ya Mungu, kwa mipango ya Mungu, ni yule ambaye anotambua makosa yake, anaomba msamaha, kwa sababu msamaha ni kajambo kidogo, lakini kanabomoa ukuta kubwa.
Somebody who he is in the will of God, the plans of God, is the one who recognizes asks forgiveness. Because forgiveness Something so little, but it
Amen.
Wakristo wengi ambayo si mbeko ya Mungu hawajua kukubali makosa yao.
The many Christians who they are not the seed of God. They don't know how to accept
Amen.
Kwa hiyo kuomba ni ngumu, utakuwa mkimbizi tu, utakuwa mkimbizi tu.
mistake. Now when you pray, so hard. You'll be a foreigner, you'll be a foreigner, others are blessed, you are not blessed.
Utaona wengine wanabarikiwa, wewe haubarikiwe. Wengine wanabadilika, wewe haubadilike.
Others Amen.
Wengine wanainuliwa, wewe hauinuliwe.
Others are lifted, you are not lifted.
Kwa sababu gani?
Why?
Hautambue makosa yako ili uombe msamaha.
Don't recognize your mistake. So as to ask forgiveness.
Ya nne,
The fourth thing,
utiifu wa neno la Mungu.
obedient to the word of God. Amen.
Hawezi kuwa Mkristo usipokuwa na utiifu wa neno la Mungu.
You cannot be a Christian when you're not obedient in the word of God.
Ya tano, shukrani.
The fifth thing, thanksgiving.
Oh. Kuna watu hapa hata umefanyia mazuri aje,
There are people, even if you do good to them, they cannot say thank you.
hakuna asante. Usiforce mtu akupa asante kwa sababu ni mbeko yake ni ya shetani.
Don't force somebody to say thank you. Because it is From the
Amen.
Hata kama umemfanyia vizuri aje, kusema asante, hapana.
devil. Even if you have done good, just to say thank you. No.
Yeye anaona na haki yake.
They see it is their right.
Huyu ndugu hapa amesimama na anamupa Mungu shukrani.
The brother, he has, where he has been standing, glorifying the Lord.
Amen.
Kwa sababu si pesa, si maombi ya Pastor Dudu, ni Mungu.
Because not money, not prayer of Pastor Dudu, it's only God himself.
Amen.
Imani ya Dudu na imani yake cho ikasababisha Mungu aongee, cho kwa maana ako.
The faith of Pastor Dudu and his faith caused God to speak. That's why he's existing.
Kwa hiyo Mungu asante.
To say thank you to the Lord.
Kama leo uko kwa ndoa, si neema ya Mungu.
If today you are married, it's by the grace of God.
Mwambie Mungu asante.
Tell the Lord thank you.
Kama umezaa, ambie Mungu asante.
If you have children, Tell the Lord thank you.
Kama una miguu miwili, ambie Mungu asante.
If you have got two legs, tell the Lord thank you.
Kama uko na afya, ambie Mungu asante.
If you are healthy, say thanks to the Lord.
Ambie Mungu asante.
Amen.
Lakini wingi asante haiko.
But many, thank you is not in there.
Ndio kwa maana unaamka asubuhi auombi,
You wake up in the morning, you don't pray.
una regret tu kwa sababu pesa hakuna,
Because you don't have money.
Mvua imenyesha, manyumba imebomoka.
It is raining. Other houses are demolished.
Oh. Hii mambo ya Ruto, hii yote ni Ruto.
The issues of Ruto. All things are Ruto.
Hii mvua imekuja imechukua kuku yote na mayai imeenda.
Rain has taken every chicken.
Hii ni mambo ya huyo president.
All the eggs is concerning the president.
Tulisema nini?
What did we say?
One time, one time.
One time.
Wewe sema Mungu asante, kwa sababu tunaishi na amani kwa nchi yetu.
You say thank you, Lord. Because we live by faith. In our
Kuna watu wameacha manyumba yao, kuna watu wameacha mavazi yao, kuna watu wameacha waume zao, kuna watu wameacha wake wao, kuna watu wameacha watoto wao, kuna watu wameacha wazazi wao, wamekimbia,
Left their houses. Left their Left their
Amen.
wamekimbia.
Have run away.
Kama hujui,
If you don't know,
kuna watu wamekufa.
there are people, they are dead.
Juzi nimeona nyumbani wamekata watu vichwa.
Previous day, I saw people say they are cut.
Ninaona mwingine wamefunga, wanabeba vijiti, wameweka kwa moto, wanampika navyo na anakufa.
The other one. They were carrying-
Kichapo tu, unaona mgongo yote wanapika hivi, nyama inatoka.
Just beat.
Lakini wewe hauone hivyo.
You don't see those.
Familia yenu mko wazima.
Your family, you are okay.
Kwambia Mungu asante.
Just to say thank you, Lord.
Nchi yenu ina amani, mahali mnaishi mna amani.
Your country is experiencing
Amen.
Ambie Mungu asante, ambie Mungu asante.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Kuna watu wanakimbia muda huu tunazungumza na wewe, hawalie business, hawalie uchumi,
There are other people running.
Amen.
wanalia amani, wanalia amani.
Amen. Amen.
Kama Mungu ametupa amani Kenya, tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu asante.
Amen. Amen.
Tell the Lord thank you.
Watu hawajue kusema asante.
People don't know how to say thank you.
Wakristo wanasema ni haki yetu, lakini hawajui wengine vile maombi yao.
Christians say there is their right, but you don't know others What their prayer is.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Una mume nyumbani, si mlevi, anakuikalia, anakudumia.
You have your husband at home, not a drunkard. He's waiting for you. He's attending to you.
Ambie Mungu asante.
Tell the Lord thank you.
Unasarau na hiyo 500 anakupa wewe.
You despise the 500 he gives to you.
Kuna mwingine anaomba sasa hivi ajue kwamba ule atapata ni mrefu, ni mfupi, mwembamba ama mnono.
Others are praying now. They don't know the get of. Is it tall, short, thin, or strong.
Amen.
Lakini wewe Mungu amekupa, unamwangalia kwa miguu na juu.
But God has given to you. You look at him everywhere.
Amen.
Asante.
Just to say thank you.
Ndio kile kinachofanya watu wengi
That's what makes many people, they don't look upon their prayer.
awaangalie maombi yao, awaangalie sadaka zao, awaangalie huduma yao.
They don't look upon their offering. They don't look upon their ministry.
Amen.
Macho yao iko kwa wengine, ili wakwame mawazo mabaya.
Their eyes is to other people. So as to stop with evil
Amen.
Mawazo mabaya.
Amen.
thoughts.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Adamu na Hawa wakazaa watoto wawili.
Adam and Eve, they had two children.
Unisikilize vizuri.
Listen to me.
Walipozaa watoto wawili, kila mtoto alikuwa na kazi yake.
When they had two children, every child had his assignment.
Ninataka nikufungue leo.
I want to deliver you today.
Walipofika viwango vya kumtolea Bwana,
When they reached the extent of giving to the Lord, Cain is the first person to give.
Kaini ni wa kwanza alitoa. Mungu hakuona, hakukubali, hakufurahia.
God never saw it. God never accepted. God was not happy with it.
Wawili, kama vile tuko katika maombi haya, kama vile tutaingia kwa maombi, kuna wale ambayo Mungu atasikia, lakini kuna wengine macho yao ni kuangalia matokeo ya wengine.
As the way we are in the prayer, the way we'll enter in prayer, there are those God will hear, and there are others, their eyes is to look the result of other people.
Amen.
Kwa hiyo ninakupa jibu yako.
Amen.
I'm giving you your answer.
Wewe unajua baba yako.
You know your father.
Amen.
Na mwisho Abel akapeleka yake.
At the end, Abel brought his offering.
Abel alipopeleka yake ikakubalika na Mungu.
When he brought his offering, it was accepted by the Lord.
Amen.
Mwisho ya yote Kaini akaua Abel.
At the end of it all, Cain killed Abel.
Damu ya Abel ikaanguka kwa mchanga.
The blood of Abel fell on the ground.
Amen.
Mungu alivyojua kwamba nilifanya mtu kwa mfano, akasikia damu inalia.
When God knew that I created man in my image, he heard the blood crying.
Amen. Amen.
Kwa sababu damu ilikanyaga mchanga.
Because blood
Amen.
Mungu akasikia damu inalia.
stepped upon the ground. God heard the blood cry and asked Cain, where is your brother?
Akamuuliza Kaini, ndugu yako iko wapi? Akasema hapana, mimi si mlinzi wake.
He said, no, I'm not my brother's keeper.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Mungu hakulani Kaini.
God never cursed Cain.
Kama hujasoma Biblia, Mungu hakulani Kaini.
If you have not read the Bible, God never cursed Cain.
Amen.
Lakini Mungu alilani tabia ya Kaini iliyomwaga mchanga, iliyomwaga damu kwa mchanga.
But God cursed the character in Cain that shed blood, that shed blood on the
Amen.
Kwa hiyo Mungu akalani mahali ambapo damu iliangukia.
soil. Now God cursed a place where the blood fall.
Amen.
Kaini hajalaniwa.
Cain is not cursed.
Ni kumaanisha kwamba vile mtu aliyoumbwa kwa mfano wake, na wewe umefanya hiyo tendo,
It means that the way man was created in his image, and you have done that
Amen.
chochote unachofanya kwa mchanga uliomwagika damu akitendelea.
action, whatever you do, the soil that shed blood,
Kwa hiyo tendo aliyofanya
Amen.
the action which he did, is the one that caused the soil never to bring the results.
ndio ilisababisha mchanga isilete matunda.
Amen.
Aya, ninaona watu hawanielewa.
Amen.
Soma miandiko.
Read the scriptures.
Soma miandiko.
Read the scriptures.
Mwanzo 4.
Genesis chapter 4.
Anza 4, anza 4.
Genesis chapter 4 verse 4.
Kwa sababu watu hawanyesikie vizuri. Uanze kusoma Biblia usisikie historia ya mtu.
Start reading the Bible.
Amen.
Mwanzo 4.
Genesis chapter 4.
Sikiliza.
Listen.
Kaini hakulaniwa na utanisikia vizuri.
Cain was not cursed, and will hear it.
Kwa nini Mungu hakulani Kaini?
Why God never cursed Cain?
Kwa sababu kusudi la Mungu ndani ya Kaini haijatimilika.
Because the purpose of God in Cain has not been accomplished.
Amen.
Vile alivyofanya mtu kwa mfano wake, Mungu ana kusudi na wewe,
The way he created man in his image, God has a purpose with you.
Amen.
lakini matendo unayofanya ndiyo yatasababisha mchanga unaokanyaga ulaniwe.
But the action you do is the one will cause the soil that you are stepping to be
Amen.
Kwa hiyo chochote unachofanya kilaniwe.
cursed. Whatever you do, will be
Amen.
Popote unapofika uchukiwe.
cursed. Wherever you reach, to be hated.
Amen. Amen.
Kwa hiyo matendo gani unayo?
Which action do you have?
Kuna wengi katikati yetu ni wauaji, wameua wa Abel na aweze kufaulu.
There are many in our midst. They are murderers. They have killed Abel. You cannot succeed.
Yeah.
Amen.
Hautafaulu.
You never succeed.
Wengi Yetu wameua Abel Kwa sababu mwenzetu maombi yake imejibika, Mungu amemtendea, lakini imebaki wewe mdomo,
Many in our midst, they have killed Abel. Because our brethren, their prayer has been answered. God has done to them. But it has made you. You just speak.
Amen.
Utalaniwa.
You'll be cursed.
Na unapolaniwa, si wewe, Kwa sababu Mungu halani mtu.
And when you are cursed, not you. Because God never curses somebody.
Amen.
Mungu analani kosa uliotenda.
God curses the mistake that you
Amen.
Ni kumaanisha kile Mungu anacholeta ni kichapo,
committed. It means what God brings is the punishment.
Anakuchapa
He punishes you
ili akuweke kwa njia.
so as to put you in the right way.
Amen.
Oh, Mungu halani.
God never curses.
Sikiliza, endelea.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana.
Akaghadhabika sana. Tusikie hapo tendo. Wewe kama uko hapa, uko na kazi yako kunungunika, kufunga moyo kwa wengine.
If you are here, your work is to complain, to complain to others today.
Leo Mungu anza kukubadilisha pole pole.
God to start changing you.
Uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi.
Umesikia hapo? Damu ya ndugu yako inafanya nini?
The blood of your brother is crying In the ground.
Inalia wapi? Katika nini? Msikilize vizuri, endelea.
Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Umelaaniwa wewe katika, maana yake katika ndiyo kusudi,
You are cursed from the earth. It means the purpose.
Katika ndiye itasababisha wewe usiendelee.
Is the one that will cause you never to progress.
Ni kumaanisha umelaniwa katika
It means that you are cursed in
iliyochukua damu.
That took the blood.
Aha. Kuna matendo ambayo ilifanywa kwa wale.
The action that was done To those.
Sasa sisi ndio tunaanza kupitia.
Now we We are facing the results.
Wao wana shida
They have no problem
kwa sababu Mungu hawezi kuwaua.
because God Cannot kill them.
Hata wewe ulifanya, imeshaingia, Imeshaingia, Imeshaingia.
Even if you did, it has entered. It has entered. It has entered.
Iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako.
Ni nini ilifungua kinywa?
What opened the tongue is the earth.
Ni mchanga ndio ilifungua kinywa, Ikabeba nini?
Is the one that opened the tongue.
Damu ya ndugu yake. Aha.
Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Amen. Kaini hajalaniwa.
Cain is not cursed.
Kilicholaniwa ni kile kilichomeza
What was cursed is what swallowed The blood.
damu. Hapo mtu hajanielewa vizuri. Kwa nini Kaini hajalaniwa?
Why Cain is not cursed?
Jo, ukisoma miandiko, Kaini alipoanza kuongea na Mungu na alitoka kwa uso wa Mungu.
When you read the scripture, when Cain started speaking with the Lord, He got out of the face of the Lord.
Kwa uso wa Mungu hatuwezi kutoka ijapo hatujafanya kinyume na mapenzi ya Mungu.
In the face of the Lord, we cannot get out We have Against his will.
Jo, kwa maana wazazi wake pia walitoka kwa uso wa Mungu.
That's why the parents also, they ran from the face of God.
Naye Kaini pia akatoka kwa uso wa Mungu.
And Cain also ran away from the face of the Lord.
Lakini Kaini akasema, kwa hiyo mimi nitaenda, yoyote ataniona ataniua.
But Cain said, now I'll go, whoever will see me will kill me.
Na Mungu akasema nini?
And God, what did God say?
Mungu alisema nini?
What did God say?
Hawatakuua.
They'll never kill you.
Ninaweka alama.
Amen.
I'm putting a mark.
Na yule ambaye atakugusa, nitafanya nini?
Whoever will touch you, What will I do?
Mara ngapi?
How many times?
7.
7 times.
Kwa nini mara 7?
Why 7 times?
Amen.
Amen.
Kwa nini mara 7?
Why 7 times?
Mungu alijua ya kwamba alipoumba mtu kwa mfano, kuna kusudi la Mungu ndani mwa mtu.
God knew that when he created man in his image, there is a purpose of God in a man.
Hata kama huku malaya, kuna kusudi la Mungu ndani mwa mtu.
Even if you are prostitute, there is a purpose of God in somebody.
Mtu anipe amen. Hata kama huku mchawi, kuna kusudi la Mungu ndani mwa mtu.
Somebody say amen. Even if you are a wizard, there is a purpose of God in a man. Amen.
Mungu akasema mara 7, yoyote anaokuua nitamulipisha mara 7.
God said 7 times, whoever kills you,
Sasa sikiliza, Kaini kule alikoenda akaoa.
I'll pay back. Now listen. Cain, wherever he went, he married.
Ndio kwa maana niliwaambia kwamba Mungu alipoumba mtu kwa mfano, ni kumaanisha watu wengine walikuwa ambaye si mfano wa Mungu.
That's why I told you, when God created man in his image, other people were there who are not in the likeness of God.
Na Kaini alipoenda akaoa.
And when Cain went, he married.
Alipooa akazaa mtoto wa kwanza, ule pia akazaa kizazi cha pili, cha tatu, ule pia akazaa cha nne, ya tano, ya sita.
When he married, he had firstborn. He also had a child, second generation, the third generation, the fourth generation, the fifth generation, the sixth.
Amen.
Tukafika kizazi cha 7.
It reached to the seventh generation.
Kizazi cha 7 ni wale waimbaji, ni wale ambaye walifanya vyombo.
The seventh generation, they are those who are singers. They are those who created instruments.
Vile Mungu alijua kusudi ndani ya Kaini inatakiwa aache, kwa sababu mfalme moja atachaguliwa, lakini mimi Mungu nitatoka ndani mwake, nitaachilia roho mbaya, na Daudi atachukua kindanda, na
The way God knew the purpose in Cain, God is supposed to leave because one king will be chosen, but I, the Lord, shall get out of him, I release the evil spirit, and David will take the instrument
Amen.
aliyoumba kindanda, aliyotunga kindanda ni wa uzao wa Kaini, na uzao wa Kaini
and who created instrument, who invented, and generation of Cain, generation of Cain,
Amen.
ile mtu kulingana na moyo wa Mungu anapoimba kindanda, roho iliyokuwa ndani mwake imwachilie.
one man according to the heart of man, God when he played the instrument, the spirit that was in God release him.
Amen.
Shida si dhambi unayo, shida ni kusudi la Mungu
The problem is sin you have committed. The problem is the purpose of God
Amen.
iliyokuwa ndani mwako,
that is in
Amen.
ni kusudi la Mungu
you. The purpose of God
Amen.
iliyokuwa ndani mwako.
that is in you.
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha wengeua Kaini atwengekuwa na vyombo, kwa sababu hiyo kizazi cha 7 ndicho kilitoka kwa kufanya vyombo vya uimbaji.
It means they could kill Cain, we could not be having instruments because the first generation is the one that from inventing instruments for music.
Na Daudi kwa ajili akanyage kwa nyumba ya mfalme, aliingia, alichaguliwa, alitafutwa kwa kupiga kindanda.
And David, in order to step in a king's palace, he was chosen. They looked for him in playing instruments.
Acha nikutabirie, aliyofanya makosa na ule aliyokuachilia wakati ulikuwa nje,
Let me prophesy to you who made a mistake and the one who released you when you are
Amen.
vile uko ndani,
outside, the way you are,
Amen.
kusudi la Mungu
Amen.
purpose of God will be
linaonekana ndani mwako,
Amen.
in you, seen in
litaonekana ndani mwako,
Amen.
you, will be seen in you.
litaonekana ndani mwako,
Amen.
Amen.
litaonekana ndani mwako.
Will be seen in you.
Amen.
Amen.
Mungu hakuua Kaini, aliacha.
God never killed Cain.
Kwa hiyo kuna Wakaini wako kanisani.
Now there are Cains now. They are in the church.
Wakaini tunazaliwa nao.
We are born with them.
Inaweza kuwa ni mke wako ni Kaini,
It can be your wife.
Amen.
inaweza kuwa mume wako ni Kaini,
It can be your husband is Cain.
Amen.
inaweza kuwa ni watoto wako Kaini,
Your children can be Cain to
Amen.
inaweza kuwa wadada wa nduko, inaweza kuwa marafiki ni wa Kaini.
you. Your brothers and your sisters. Your friends can be Cain.
Amen.
Anaoita Kaini si matusi, ni roho,
Whoever is called Cain, not abusement, it's a spirit.
Amen.
kwa sababu Kaini atosheka na hali yake.
Because Cain not satisfied with his condition.
Amen.
Kaini kazi yake ni kupeleleza.
Cain, his work is to investigate.
Mimi ningekuwa Kaini, ningeuliza Abel, ulifanya nini ili Mungu asikie sadaka yako?
If I could be Cain, I could ask Abel, what did you do in order God to take you to receive your offering?
Yes. Ulifanya nini ili Mungu asikie maombi yako?
What did you do? God to accept your prayer.
Sina mimi unifunze, na mimi kesho ninapotoa Mungu anisikie.
Teach me also. For me tomorrow, when I give, God to hear me.
Hapana, watu wana roho ya Kaini.
No. The people have got the heart of Cain.
Yeye haiko kwa ajili ya kupokea ufahamu, lakini ako kwa ajili ya kupinga mafanikio na maendeleo na kuinuka kwa wengine.
They are not in order to receive understanding, but they are in order to oppose the prosperity and progression of others.
Acha nitabirie mtu mmoja, Kaini yote ya maisha yako, tunapoingia katika maombi haya, atoke kwa laini yako,
Let me prophesy to one person. Any kind of your life, when you enter in prayer, get out of your way.
Amen.
atoke kwa laini yako,
Get out of your way.
Atoke kwa jina
atoke kwa laini yako,
Get out of
Yesu.
atoke kwa
your way.
Kwa jina
laini yako,
Get out of your
Yesu.
atoke kwa
way.
Kwa jina
laini yako.
Get out of
Yesu.
Shout fire!
your way. Shout fire.
Fire.
Aha, roho ya Kaini iko gisi kani yeye amefaulu, gisi kani amefaulu.
The spirit of Cain is existing. In which way has he succeeded? In which way has he succeeded?
Roho ya Kaini hawaone kujitolea unakojitolea, lakini wanaona matokeo yanokuwa kwa kujitolea kwako,
The spirit of Cain never see the sacrifice you're sacrificing, but they see the results that come in your
Amen.
kwa sababu ni jasho.
sacrificing, because it's your sweat.
Na Mungu alisema kwa ajili ya mtu kula atoke jasho.
And God said, in order man to eat, to sweat.
Kuhubiri ninakohubiri ni jasho, ina matokeo yake.
The preaching I'm preaching, I'm sweating. It has got its
Amen.
Lakini Wanaokuwa na moyo wa Kaini, kazi yao ni kuangalia amefaulu aje.
But those have the heart of Cain, their work is to examine. How did he succeed?
Acha nikutabiria, utajenga business yako iliyokuwa imekufa.
Let me prophesy. You'll build your business that was dead.
Mungu wangu atasababisha aifungue tena.
My God will cause your Amen.
Waliokuwa wa Kaini wa maisha yako watasurrender, watasurrender, watasurrender.
Amen. Amen. Surrender to you. Amen.
Kwa hiyo ninakwambia hivi, tukiingia kwa maombi, wasipokuja kukiri, moto inaingia kwa kambi yao.
I'm telling you this. When you enter in prayer, when they don't come to confess, fire will enter in their camp.
Yoyote anaokuchukia ni roho ya Kaini.
Whoever hates you, The spirit of Cain.
Yeyote anaokuongelea mabaya ni roho ya Kaini. Yeyote unaosaidia anarudi nyuma anakuongelea mabaya. Mupanga wa moto, mupanga wa moto, mupanga wa moto. Shout fire! Shout fire! Shout fire!
Fire.
Amen.
Kuna watu wa Kaini wako hapa.
There are people who are the heart of Cain, they are here.
Usiingie kwa maombi na roho ya Kaini.
Don't enter in
Amen.
Kuja ukiri.
Amen.
Mwenzako amefaulu, mwenzako ameendelea. Hapana, hapana,
Amen.
No.
usimchukie, muulize
Amen.
Ask your How did you succeed?
umefaulu aje?
Amen. Amen.
Oh, ninaona Baba Joy, papa anamsikia tu akisema mko hapa.
I'm seeing
He papa, he papa, Baba Joy, Baba Joy anakwaza watu. We unajua gharama Baba Joy analipa kwa ajili ya kuwa karibu na papa msikii? We unajua gharama. We unalala nyumbani kwako usiku na mchana.
Amen.
Aujue gharama ili akuwe, lakini vile uko Kaini hawezi kuona matokeo jinsi anavyojitolea.
Amen. Amen.
Lakini kazi yako ni kuua maono, mipango ya wale ambayo Mungu ametayarisha kwa mfano ili kusudi lake ionekane.
Amen. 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 Amen.
Nipe amen.
Amen.
Nipe amen.
Amen.
Nipe amen. Nipe amen.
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 Ukiona watu wako karibu, usifikirie kwamba mmoja ana faida kwa mwingine.
If you see people who are near, think that One has got the benefit to the other.
Hapana, kuna gharama inalipwa.
No. There is a price That is paid.
Usione uhusiano ya watu ya kwamba kuna gharama, lakini kama uko na roho ya Kaini, kazi yako ni kuchukia matokeo.
Upon their There's no price to pay. But you have the spirit of Cain, your work to hate the result.
Amen.
Huyu amekuja, hii ni mchanga yetu.
This one has come. This is our soil.
Kwa nini anaendelea?
Why is he progressing?
Roho ya Kaini.
The spirit of Cain.
Anaendelea kwa sababu Mungu amemupa hekima.
They are progressing because God has given them